Kichwa cha mtoto anapozaliwa kinakuwa wazi, yani kinakuwa empty, hakina kitu. Ndio maana mtoto pale tu anapozaliwa lazima atolewe shahada mbili. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yani kitu cha kwanza kabisa kinachotakiwa amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya vitu vyovyote ambavyo vinavyotakiwa. Sasa hawa walimu wanachukua nafasi ile ya pili, ile ya kwanza ambayo wazazi wamemwita ustazi au kama mwenyewe mzazi amemtolea shahada mbili mtoto, lakini kinachofuata sasa ndio ni mwalimu. Mwalimu anachukua nafasi hapo ili ubongo huu usije ukakamata mambo mengine. Wazazi tuko pamoja? Wanachukua hatua hiyo ya kuweza kuwahifadhisha, kuwaingiza maneno ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili sio jambo dogo. Jambo kubwa sana kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili lilitakiwa litiliwe umakini. Litiliwe umakini sana na kupewa ushirikiano. Leo tumeona tumefanya hawa vijana wawili, lakini leo tuhitajie tufanye vijana 12. Au sio? Au zaidi ya 12, lakini hawa wanashindwa na wakati kwa sababu mahitaji yao walimu ni mengi sana. Kama tulivyo sisi nyumbani tunavyojua changamoto zetu. Tuna wake, tuna waume, tuna watoto, kuna mahitaji haya, na hawa walimu nao vile vile changamoto hizo wanazo, lakini kwa uchache wa muda, kwa uchache wa nafasi, huku akahangaika watafuta riziki, huku aje wawafundishe watoto, wanapokaa mbali wanahitaji nauli ya kwenda, wanahitaji. Kwa hiyo mizunguko yao inakuwa mingi. Sasa matokeo yake ndio tunakuja kufanya vitu vidogo kama hivi vya kiuchache, kwa sababu wanakosa nafasi. Nafasi kubwa inatakiwa wao walimu waichukue kwa kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya ahadi washaichukua, lakini wanashindwa. Nafasi kubwa wanaitumia kwa ajili ya kutafuta maisha yao. Hivi hapa nani katika siku anatokea mzazi au wazazi, jamani pale Sheikh Salifu na wenzie pale wanashinda pale, wanakesha pale. Hebu tufanye hiki na hiki na hiki tuwapelekee. Sidhani kama inatokea kitu kama hicho. Na ajabu na mia kwa mmoja ambaye anaweza kufanya jambo hilo. Lakini kama tungeshirikiana wazazi, wazee, viongozi wetu kwa pamoja kuwawezesha hawa walimu wawe na nguvu. Katika walimu 6 au 5 ambao wako katika maeneo haya, wangekuwa wanapangiana muda, we baki, we nenda, we njoo muda huu, njoo kesho hivi. Sisi tungekuwa na watoto wengi saa hizi washahifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.